Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Hujachelewa. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu, bonyeza neno subscribe na kisha alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa wajanja wanaopata habari kwa wakati. Baki na sisi, hujachelewa.
Habari kubwa ya kimichezo tunayopenda kusogezea karibu na wewe ni kuhusiana na mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara ambao tumetoka kuushuhudia. Naam, ni Mashujaa kutokea mkoani Kigoma dhidi ya Simba Sports Club kutokea jiji la Dar es Salaam katika uwanja wa Lake Tanganyika, uwanja ulioko pale mkoani Kigoma. Mchezo umeweza kumalizika kwa bao moja pekee likifungwa dakika za nyongeza, dakika ya 97 ya mchezo kupitia mchezaji wa Simba Sports Club anayefahamika kwa jina la Steven Mukwala akitokea benchi mara baada ya kuingia katika mchezo huo, na ndio goli pekee ambalo limeweza kuamua Simba Sports Club kuweza kuibuka na ushindi wa alama tatu muhimu katika dimba la Lake Tanganyika na kufikisha alama 22 katika msimamo wa ligi kuu Tanzania Bara. Na kikosi cha kwanza cha Simba kilichoanza golini alianza Musa Kamara, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Kalabak Chamoa, Chema Lone Fondo, Fabrice Ngoma, Joshua Mutale, Augustine Okejepha, Lionel Christian Ateba, Kibu Dennis pamoja na Ladack Chasambi. Hicho ndicho kilikuwa kikosi cha kwanza cha Simba katika mchezo wa leo. Huko upande wa Mashujaa, golini alianza Eric Johola, Abdinasir Hassa, Mpoki Mwakinyuke, Baraka Mtui, Abdalmalik Zakaria, Yusuf Dunia, Idris Astambul, Hussein Haji Ali, Ismail Mgunda, Balama Mapinduzi pamoja na Sef Abdalla Kalie. Hicho ndio kilikuwa kikosi cha kwanza cha Mashujaa katika mchezo huu wa leo. Mchezo umeweza kumalizika kwa Simba Sports Club kuibuka na bao pekee likifungwa dakika ya 97 ya mchezo kupitia Steven Mukwala. Watu wengi wameweza kuongea mengi kuhusiana na mchezo huo, lakini aliongea pia ni pamoja na afisa habari wa klabu ya Simba Sports Club ameweza kufunguka katika mitandao yake ya kijamii kuhusiana na matokeo ambayo chama lake wameweza kuyapata leo katika dimba la CCM Lake Tanganyika, uwanja ulioko pale mkoani Kigoma. Ndugu AHMED ALLY ameandika hivi katika mitandao yake ya kijamii kuhusiana na matokeo hayo ya Simba kuibuka na ushindi. Wamebana, wameachia mtoto yake nepi. Lakini pia akaandikwa sokwe chali, kwa maana kwamba sokwe ni wanyama au viumbe wanaopatikana mkoani Kigoma, ambapo wanawakilishwa na Mashujaa katika namba yao ya klabu hiyo ya Mashujaa, kwamba sokwe chali, watoto yao nepi tu, wamebana, mwisho wa siku wameachia, na mnyama mkali ameweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0, pointi tatu muhimu zinazoifanya Simba kukaa nafasi ya pili. E bwana, kama wewe ni mwana Simba, nini mtazamo wako? Nini maoni yako kwa kauli hii ya ndugu AHMED ALLY katika mechi ya leo? Shuka hapo na kutoa maoni, toa maoni yako na mimi nitakuja kuyapitia. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.